Safiri kutoka Mbeya. Kuanzia Jumapili nimeambiwa alikuwa ameanza njiani, sijamuona. Nilipomtafuta kwenye simu sijasikia kabisa, akasima simu sijampata. Jana usiku ndio nimekuja kupata taarifa kwa yuko Moshi, na ndio ninamwambia Mungu, namshukuru Mungu kwa yote aliyenitendea, maana amesafiri pamoja na familia yake yote.
Achia makofi na kwa Kristo Yesu.
Ndio nimesema ngoja nitoe ushuhuda kwa ajili yake, maana nilikuwa nimemtafuta kuanzia Jumapili sijampata. Jana usiku kwenye saa 5 ndio nimekuja kupata taarifa yake. Sasa namtukuza Mungu, namwambia Mungu asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nasalimu kwa jina la Yesu. Mimi nimetokea Bulubulu, nimekuja juzi, nilikuwa natembea tembea tu hospitali, mara kwenye maombi, watoto amenikana mpaka mamangu alionizaa. Na kaka yangu mmoja sasa hivi ndio napandisha nini, Mungu akanionyesha amekuja. Ndio nashukuru Mungu afungue mlango nione.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Neema Joseph, nimetokea Kinyani. Jana usiku sijalala, nilikuwa naumwa na kifua, utafikiri jiwe liko kifuani. Lakini wakati nilipokuwa naomba hapa, nimesikia kama upepo umepita, kifua kimeachia kabisa.
Yako wapi makofi kwa Bwana Yesu?
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Rehema David, nimeokoka na mpenda Yesu. Haleluya. Kwa kweli mimi nilipoingia kanisani sikuwa najiweza, moyo ulikuwa unaenda mbio, yaani kila joint haina nguvu. Lakini baada ya maombezi baba kusema tuombe, kweli nimeona mkono wa Bwana, nimepona, niko mzima.
Yako wapi makofi kwa Bwana Yesu?
Yesu asifiwe. Tangu juzi nilipokuja kuanza kanisani, kulikuwa kuna kazi naenda. Baada ya kazi yangu akaja akaniambia, leo hakuna kazi ile kule, hutaingilia tena, wewe utabaki kule. Nikamwambia boss, sasa watoto wangu utafanyaje? Akaniambia hapana, usiniambie maneno hiyo. Lakini tangu nilipokuja basi ule tajiri akaanza kupotea. Tangu juzi amerudi akaniambia, bwana, hiyo kazi yako huyo hatahusika, ataondoka, utaendelea na kazi yako tu.
Yako wapi makofi kwa Bwana Yesu?
Asante sana. Nikamshukuru Mungu kwa sababu nimeona matendo ambayo amenifanyia, kwa sababu hiyo kazi angeenda watoto wangu sijui angekula nini, lakini Mungu amerudi, wakawa wale watu hakulipa hela mpaka hadi sasa hivi, na ule mtu aliyoleta alikuwa anataka apokee hiyo mshahara ili watoto wangu wasipokee. Nikamwambia Mungu wangu, kama hii kazi ni ya kwangu basi, lakini kama sio ya kwangu basi iende tu, tabaki ilivyo, Mungu anione mbele. Lakini sasa hivi mnaona amesharudi mkono wangu, na mnashukuru Mungu kwa matendo aliyonifanyia.
Yako wapi makofi kwa Bwana Yesu?
Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kwa maana nimetendea haki. Maana nilikuwa naumwa sana, nasumbua na kifafa, lakini namshukuru Mungu kwa maana ameniponyesha.
Achia makofi kwa Bwana Yesu. Huyo alikuwa anazimia kila siku saa 11 asubuhi, kila siku, kila siku, lakini.